Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine nikukaribisha tupate kujuzana kile kikosi kitakachoanza katika mchezo wa 9 wa Simba Sports katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, ambapo Simba atakuwa mgeni akikaribishwa na mwenyeji Mashujaa Football Club. Ni mchezo mwingine mkubwa, mchezo mwingine wenye kuvuta hisia za wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania, huku Simba Sports akiwa ameshacheza michezo 8 mpaka sasa, akishinda michezo 6, akidraw mchezo mmoja na akifungwa mchezo mmoja. Mpaka sasa yupo nafasi ya tatu, huku nafasi ya kwanza akiwa ni Dar Young African, nafasi ya pili ni Singida Black Stars. Na hiki hapa ni kikosi ambacho tunatazamia huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, ambapo Simba atakuwa mawindoni kule Lake Tanganyika kutafuta alama nyingine tatu katika mchezo wa mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Simba mpaka sasa yupo na alama zake 19, michezo 8 akifunga goli 16, lakini yeye akiruhusu goli 3. Na katika michezo aliyocheza, amecheza mchezo dhidi ya Tabora na kushinda goli 3-0, magoli yakifungwa na Che Malone Fondoh, Mashaka Valentino pamoja na Awesu Awesu. Lakini pia mchezo mwingine alishinda goli 4-0 dhidi ya Fountain Gate, magoli yakifungwa na Barua, Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua pamoja na Valentino Mashaka. Mchezo mwingine alishinda goli 2-0 dhidi ya Azam FC, magoli yakifungwa na Cristiano Ateba Mbida na pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini mchezo mwingine na Dodoma Jiji ambapo Simba alishinda goli 1-0, goli likifungwa dakika 63 ya mchezo na Jean Charles Ahoua. Lakini mchezo mwingine ambapo Simba alipata maswaibu ulikuwa ni katika uwanja wa KMC Complex akicheza dhidi ya Coastal Union, ambapo akatoka suruhu ya goli 2-2, Mohamed Hussein dakika 25 pamoja na Cristiano Ateba Mbida dakika 39 kwa mkwaju wa penalti. Lakini baadaye dakika 48 Abdara akafunga goli la kusawazisha pamoja na Malonga dakika ya 71. Lakini mchezo uliofuata ulikuwa dhidi ya kikosi cha Yanga ambapo Simba alipasuka goli 1-0, goli pekee la Yanga likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, ambapo mpira ukaenda ukadeflect kwa Kevin Kijili na kujifunga. Lakini mchezo uliofuata alicheza dhidi ya Tanzania Prison akapata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Che Malone Fondoh. Lakini dakika ya 4 katika mchezo ambapo Simba alicheza dhidi ya Namungo alipata goli kupitia Shomari Kapombe, Jean Charles Ahoua pamoja na Debora Fernandes Mavambo. Siku hii ya leo mchezo mwingine utakuwa ni katika uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa, na kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, golini kama kawaida Spider Kamara ataendelea kukaa katika milingoti mitatu, lakini pia mabeki wa pembeni wazawa hawa Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Salum Kapombe. Lakini pia Che Malone Fondoh ataendelea kubaki na Chamou Karaboue kwa sababu Abdulrazaki Hamza anaendelea kusumbuliwa na majeruhi. Lakini pia katika eneo la kiungo tunategemea kumuona Debora Fernandes pamoja na Augustine Okejepha. Lakini pia tegemea kumuona Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Denis Prosper pamoja na Ladack Chasambi katika eneo la ushambuliaji, bila kumsahau Cristiano Ateba Mbida akiongoza safu hiyo ya ushambuliaji, huku kocha Fadlu Davids kama kawaida ataendelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao umeendelea kumpa mafanikio makubwa ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya kikosi hiki cha Simba ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.